Mwanaume Muitaliano mwenye umri wa miaka 22 ambaye alikiri mahakamani kumuua mpenzi wake wa zamani alikutana na hatia ya mauaji yake Jumatano na alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani katika kesi hiyo iliyozua hasira ya kitaifa kuhusu vurugu dhidi ya wanawake. Filippo Turetta alishusha macho chini wakati hukumu na adhabu ziliposomwa katika mahakama ya Venice zaidi ya mwaka mmoja baada ya mwili wa Giulia Cecchettin mwenye umri wa miaka 22 kupatikana kwenye shimo katika eneo la kaskazini la Veneto. Alikuwa amechomwa kisu zaidi ya mara 70 na mwili wake ulikuwa umefungwa kwenye mifuko ya plastiki. Cecchettin alikosa kuonekana Novemba iliyopita baada ya kutoka na mpenzi wake wa zamani kwenda dukani. Kutoweka kwake kulitikisa Italia wakati mamlaka zilikuwa zikimtafuta. Alipatikana baada ya wiki moja. Turetta alikamatwa baadaye Ujerumani. Wakati akitangaza hukumu, jaji aliondoa hali ya ugumu wa ukatili na kufuatilia, lakini bado alitoa adhabu kali zaidi ya Italia. Mauaji hayo yalichochea mahitaji ya kuchukuliwa hatua ili kuzuia vurugu dhidi ya wanawake. Katika miezi 10 ya kwanza ya mwaka huu, wanawake 96 nchini Italia waliuawa, 51 kati yao wakiwa na wenzi wa sasa au wa zamani, kulingana na takwimu za Wizara ya Mambo ya Ndani. Zaidi ya waombolezaji 1000 walihudhuria mazishi ya Cecchettin mwaka mmoja uliopita, wakipiga kengele na kutikisa funguo kama sehemu ya kampeni ya kufanya kelele dhidi ya vurugu za kijinsia. Baba yake Gino Cecchettin aliwasihi waombolezaji kuwa mawakala wa mabadiliko katika tamaduni ambayo mara nyingi inapuuza maisha ya wanawake. Hakuna atakayenirudishia Giulia, alisema baba yake Catechin baada ya hukumu. Aliongeza kwa kusema, sidhani kama unapigana na vurugu za kijinsia kwa kutoa hukumu, unapigana na kinga. Hivyo kama binadamu najisikia kushindwa. Kama baba hakuna kilichobadilika tangu jana, tangu mwaka mmoja uliopita. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.